Picha anazunguka na kanzu kwenye field. Wewe nadhani unaelewa.
Yani mimi nazungumza kwenye vipindi kama hivi, daktari wako mimi nakupa, daktari wako hawezi kuingia na kanzu, lakini kwenye asubuhi njema, mashallah, yani umependeza. Yani kama kuna mtazamaji huko, kama mimi muongo, anitumie message hapo.
Mashallah.
Wapo watazamaji ambao wana namba zangu, niambieni Abdul Qawiyu leo kwenye upande wa muonekano mnamuonaje? Sawa akivaa vile vichupa vyake vinavyobana. Yani leo umependeza mashallah. Mabruk sana. Yani mimi mwenyewe najisikia raha kufanya kipindi. Unajua nakaa nimekaa na Sheikh Kishki.
Ah. Bwana Kishki mtu wa vilemba shekhe. Sio vilemba vyenu.
Wewe mwenyewe kilemba unapiga.
Sio vilemba vyenu.
Wewe kilemba upigi.
Unajua nyinyi watu wa Omani kuna vilemba alafu kuna vile vilemba.
Hiyo Omani ulivyokula umependeza mashallah.
Mashallah, wewe mwenyewe umependeza sasa.
Alhamdulillah. Ni moja kati ya mavazi. Kanzu unajua imkatai mtu. Lakini wapo kanzu zinawakataa.
Nani? Idrisa.
Sasa mimi nimemtaja Mwaita.
Mimi nikuulize Idrisa.
Idi anapendeza. Au ndio kusemaje kuhusu ndugu yako?
Hapana. Ila Idi.
Achana na Idi na ule ndugu yako.
Wa kusini.
Achana kusini.
Yupi?
Mwanao unamjua ila ananongwa unaogopa kusema.
Shinikislash.
Abdul Qawiyu bwana, leo kwenye Nongwa kuna jambo moja baya sana ambalo hili tusipolizungumza sisi basi tutakuwa na dhima.
Hakika.
Hebu wajuze watazamaji, leo kwenye Nongwa tunakwenda kutazama suala gani ambalo ni la muhimu kweli kweli.
Na mtazamaji, kabla ya kwenda kuarifu kwamba kwenye Nongwa tuna jambo gani, lakini kumbushe pia matangazo haya yako mubashara hivi sasa kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Ukiingia pale YouTube andika Africa TV2 utatukuta tuko mubashara, lakini pia katika ile Africa TV Culture pia tuko mubashara hivi sasa, bila kusahau Facebook page yetu inakwenda kwa jina la Africa TV2 TZ, nako huko pia tuko mubashara kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Mtazamaji, unaweza ukaingia hivi sasa ukatufuatilia ukaweza kuchangia yale yote ambayo sisi tunayazungumzia hapa. Na kabla kwenda kwenye salamu, kabla ya kalamu, huwa tuna nongo zetu, mimi na ndugu yangu Ayub. Kwenye nongo leo hii tunaangalia wale watoto ambao wanawasahau wazee wao wanapokuwa washazeeka na kijana tayari na maisha yake anawasahau wazee wake, aidha baba au mama, na kuwapelekea wazee hao kudhalilika mitaani kwa kufanya shughuli mbalimbali ambazo kiukweli kwa mzee ambaye ana mtoto na ameshakuwa ana maisha yake, mzee kama yule hapaswi tena kuwa anadhalilika mitaani kwa kufanya shughuli mbalimbali. Sio tu kuombaomba, lakini kuna kazi nyingine pia mtu mzima unajua Ayubu akizifanya kulingana na umri wake, na pia kama anajishushia heshima kwa namna moja ama nyingine, aliyakuwa anafanya kitu cha halali, lakini kwa umri ule, alafu ana vijana tayari ambao wameshakuwa, pengine Allah amewafungulia vijana hao, alafu anakuwa mtaani, wallahi haipendezi.
Kwa hiyo hivi tunavyozungumza, yupo mtu anakaa kwenye nyumba nzuri,
Wenyewe wanaitaga makasiri.
yupo kwenye kasiri lake, ana gari yake namba E, sio namba D, ana gari namba E, embe dodo.
Yeah. Wanyenye kwambia namba embe.
Watoto wake wanasoma shule nzuri.
Shule ada kwa mwaka milioni 5.
Ndani kuna kila kitu, furniture kali, kwenye friji kuna kila aina ya chakula unachokijua wewe. Lakini kuna mzazi wake hajawahi kumpa hata 5,000
Oh.
kwa kipindi hiki chote ambacho yeye anaishi vizuri. Na mzazi huyo huko kijijini anapolala, subhanallah, analala kwenye kijibanda ambacho hakistahiki kulala wanadamu.
Oh.
Na huyu mtoto yupo mjini, anaishi maisha yake, anaenda anakula raha, watu wanamuita tajiri, wale machawa, doni, kila aina ya jina anapewa, doni, tajiri, papa. Lakini mwisho siku kuna wazazi ambao nyumbani wanateseka Kawiu, wazazi ambao ndio sababu ya sisi kufika hapa tulipofika.
Oh, mtihani shehe.
Hivi unajua Kawiu, kuna mtu una mwezi unaenda hajawahi kumpa mama yake hata 2,000, 2,000.
Subhanallah.
Na sio kama hana. Yaani unaweza ukasema hana, wewe Kawiu unakosa 2,000 ya kumpa mzazi wako.
Oh, ngumu.
Sisi wenzao tunatamani wazee wetu wangekuwa hai, wapate walau hiki kidogo tunachokipata.
Hatuna kikubwa, hatuna, lakini hatuna wazee, sio? Tumebaki na mama zetu kama jicho tunawalea. Lakini kuna mtu yupo na baba, yupo na mama, baba yupo kijijini, mzee. Unajua wazee wametusomesha kwa shida kawiu.
Shekhe.
Wazee wetu, Allahu Akbar. Wazee wametusomesha kwa tabu sana kawiu. Maisha yao hayakuwa mazuri. Wamepambana kwa nafasi yao, wametoa, wameweka. Lakini kuna mtu mkewe hapo ndo mtu mwenye thamani. Mkewe anachokitaka anapata kwa wakati.
Kila kitu anafanyiwa mkewe.
Tena mkewe asikooe, akikoa habibti unaumwa, akikoa oh, habibti pole habibti, unaelewa?
Anakuwa anamwambia pole.
Pole kwa kukoa tu, apewa pole kisa akooa.
Ah, shakaongea kidigo.
Akoa apewa pole pole.
Akoa pole.
Lakini kuna mzee wake wallahi thumma wallahi hajui amekula nini, mzee amevaa nini, mzee ana.
Najua mzee amekula nini.
Kuna video moja imetrend sana, nimempa Ali kazi kama ataweza kufaulu. Inaonekana mzee ameshika kapu la samaki anauza. Sawa, kuna bwana mmoja yupo kwenye gari kapiga honi pip, kamsimamisha mzee, naomba unisaidie samaki. Mzee anatoa samaki, unajua wazee wana upendo sana eh? Anatoa samaki anamsaidia. Umeelewa? Yule jamaa kati anasaidiwa, akamwambia mzee, mimi bwana nilikuwa nakujaribu tu nione moyo wako. Mzee anapewa 10,000 anapiga magoti. Kweli mzee wa kupewa 10,000 dunia hii kupigwa magoti? Mzee ambaye umri kawi ulianza vizuri, umri umefika mzee wa kukaa nyumbani na kuanza kuangaliwa yeye kama wazee. Unajua wazee hata mjini wanaitwa wachawi. Yaani mtu baba yako kwenye nyumba yako, mkeo anamuita mchawi na wewe unakubali. Tumefikia huko.
Na kuna vijana wengine wanaambia kabisa wazazi wao, jamani, msiingilie familia yangu, mtanivunjia mimi familia yangu.
Sisi hatukatai kuingiliwa. Si unaelewa eh? Inawezekana kuna vitu vinono wapewa. Hatukatai. Mimi sibishi, lakini hawa wazazi wetu tuwathamini. Kawi wewe unajiona umekaa hapo kwenye TV umevimba na umani yako hiyo. Sawa? Sababu ya wewe kuwa hapo ni mzee wako, baba pamoja na mama yako.
Na mama. Hakika.
Laiti wao wasingekulea. Watoto wangapi wameuliwa bwana? Watoto wangapi wanatolewa? Wazazi wangapi wanatoa mimba?
Kibao. Na mwingine anamzaa lakini anamtupa.
Wangapi? Kuna watoto hapa wamelelewa kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Umeelewa? Au watoto wenye mazingira magumu. Mtoto kazaliwa, mama mtu kaamua, wewe mama angeamua kukutupa, angekuwa wewe ungejua kama mimi nimetupa, pengine umejua afu ungefanya nini? Lakini tunachukulia poa, si maisha yetu mazuri tu mjini, tunatembea kwenye gari kali full kiyoyozi,
Kiyoyozi na kishoka tena.
kishoka unaweka pembeni, unamiliki watoto wazuri, wenyewe mnaita piskali eh? Una pisi moja kali imenyoka kama twiga. Umeelewa? Mzee wako anatembea kainama hivi mgongo, amevaa nguo imechanika, mzee dhalili.
Tuangalie Mwenyezi Mungu anasemaje katika Suratul Isra.
Tupitishe al-Imam.
Aya.
Ndio maana nataka uwe unavaa kanzu. Hakuna hata siku moja kwenye nongo aliotupitisha kwenye aya. Twende, Mwenyezi Mungu anatuambiaje?
Aya 24 katika Suratul Isra, Mwenyezi Mungu anasema wahfidh lahuma janaha dhulli min rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Mwenyezi Mungu anasema hapa kwamba na wainamishie mabawa ya unyenyekevu, yani wafunike wazee wangu na uone huruma kama walivyonionea mimi huruma nilivyokuwa mdogo. Yaani Ayubu, wewe wakati uko mdogo, bi mkubwa wako akisikia baridi anakufunika wewe ili Ayubu usisikie na baridi. Leo hii mzee amezeeka, unashindwa kumpelekea hata blanketi ajifunikie kipindi kama hiki cha baridi Dar es Salaam.
Wallahi mtihani sana, mtihani, wazee wetu wanapata tabu sana.
Mama alikuwa hawezi kula mpaka kishe mtoto wake amekula. Mama hawezi kulala mpaka kishe mtoto amelala.
Amelala.
Ila leo Ayubu uko zako mjini hujui kama mama amekula.
Mtihani sana, mtihani kiasi kwamba dunia hii alhamdulillah, leo Mkwepu ameamua kutukumbuka.
Sijui ameamka na nini.
Mkwepu, mashallah, leo umetuandalia na kila siku nataka utufanyie hivi.
Afu hii kahawa hii. Hii kahawa hii.
Huyu ni Mkwepu, nasikia tunamtaja mtaja, yeye ndio mtu ambaye anasimamia studio alhamdulillah.
Bwana hii kahawa, hii kahawa.
Leo tumemfurahisha, anasema kwenye Nongwa mmegusa kunako, kwa hiyo wacha na mimi niwafurahishe kilichokuwepo yenyewe.
Yenyewe. Yenyewe.
Asante Mkwepu, mtu wa pwani wewe au Mtwara.
Yenyewe. Sio ya Kituruki.
Mashallah. Kitu ambacho kipo, hawa wazazi tuwathamini. Wallahi nakwambia kawiu, mimi Mimi nashuhudia na Mwenyezi Mungu ananishuhudia. Hakuna chembe. Kuna watu wamezoea Ayubu muongo. Nasema na sisemi hivi kwa ria. Nasema niwe mfano. Kawiu, wallahi wa billahi, mimi katika kila ninachokipata mwisho wa mwezi,
Inshallah.
yule mwanamke namkumbuka. Na namkumbuka kwa sababu yule mwanamke ambaye alikuwa ana wajibu kumtazama hayupo, Mwenyezi Mungu amemchukua.
Allahumma fillahu wa rahmatullahi fil janna.
Allahumma amin. Sisi watoto wake tupo hai, ambao tuna majukumu sasa ya kumlea. Umesoma ile
Yeah, Suratul Isra.
Rabbi arhamhuma kama rabbayani saghir, umeisoma.
Kama rabbayani saghira.
Sisi ndo tuna jukumu, na Kawiu wallahi inalipa. Nimetoka kukuambia kitu hapa sasa, nakupa siri Kawiu. Hii nuru unaiona mbele za watu ni thamani ya wazazi. Mimi kuna fungu nimeliweka kabisa, siri yangu sisemi. Naambia Mwenyezi Mungu katika kila ninachokipata, kama ninavyoweka kipaumbele kwenye hela ya umeme, basi naweka kipaumbele kwenye hela ya mamangu.
Asilimia hivi.
Hii ataipata. Na si kwetu tupo watano Kawiu. Na nikienda kwa mama naambia mama, tafadhali usinitaje, mimi mamangu namjua.
Wazazi wengi wako hivyo. Kuna raha ikifika utasikia.
Namwambia mama, no, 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 no. Usinitaje. Ninachotaka mama mimi uniombee dua. Naambia mama mimi nina mambo mengi mazito. Tuna vita vingi huko kazini, kuna kina Swalehe wana roho za hivi. Wana roho mbaya hawajawahi kutokea. Mama dua zako, mtazamaji Swalehe ni swahibu wangu sana Nikimtaja ndo mapenzi yangu. Dua zako mama, maisha yawe mazuri. Wallahi na kweli yule mwanamke akiswali akisujudu hairudi.
Dua ya mzazi shekhe.
Kesho na kesho kutwa unasikia message tu inaingia, Idi mpigie shekhe, naona ananipigia nimemkatia simu.
Message.
Kesho na kesho kutwa unasikia message tu inaingia, tata unahitajika.
TOT.
Unajua naanzaga hello, unashtuka.
Hello.
Kesho na kesho kutwa unamsikia Abu Ayubu, ingia kwenye niashirie pia ya kwako. Hayaji vipi? Mimi sivunji nazi shekhe.
Yeah.
Hii ndio siri, tuwatunze wazee wetu. Kama una utaratibu wa kumkumbuka mamako, afu wazazi wetu wafikia wataka makubwa.
Shekhe, mzazi hata ukimpa 50,000 kwa mwezi.
Mimi mama kuna siku eti nimempa hela hiyo, machozi yanamtoka, nililia mimi.
Yaani wazee wetu bwana hata 50,000, 50,000 tu kwa mwezi bwana mzee.
Wallahi nililia. Nikasema hivi, mama yangu ana watoto watano Kawiu. Mmoja yupo serikalini, mwingine mfanya biashara, wengine naonekana kwenye TV.
Ndio.
Kweli mama wa kulia kwa kiasi hiki kidogo cha fedha? Nikajigundua, nikaona sisi watoto kuna sehemu hatujafiti. Unaelewa? Leo hii Kawiu una iPhone wewe? Angalia simu wanazotumia wazee wetu.
Mtihani hayo.
Najua na wewe nakuchanganya kwa sababu nakupiga, stahamili.
Maana haki ndio ilivyo.
Ndio ilivyo, inauma, lakini haya mambo tusipoyaongea Kawiu, mimi na wewe tumepewa nafasi alhamdulillah kuongea mbele za TV. Kuna mtu anamnunia mama yake. Haya naita mabwenyenye.
Yapo Ayubu. Yapo Ayubu, yapo.
Kuna mtu hapa ninavyoongea, kuna mzazi anasema Kawiu na Ayubu leo mmeongea.
Mimi Ayubu nasema kumnunia mama yake, mimi nimelishuhudia mwezi huu wa kwanza ambao tunaenda kumaliza. Kuna kijana mmoja akaniambia, bwana mimi mama yangu sitaki tena anifuatilie. Mama ana tabia kuja kunivunjia ndoa yangu.
Subhanallah. Mtie kofi. Huyo unamtia kofi.
Anasema mama anakuja kunivunjia mimi ndoa yangu.
Huyo unamtia kofi la mgongo afu unamwambia wewe bwege.
Ashamkanya mama yake asiende nyumbani kwake.
Subhanallah.
Yaani Ayubu mkanye mama yako asije nyumbani kwako.
Alafu mshikaji wako una urafiki naye?
Shekhe, ni mtu ambaye tumekaa kijiweni, mimi nakaa sana vijiweni.
Ah, ni rafiki yako.
Sio rafiki yangu katika watu ambao tunakaa nao vijiweni.
Ungesema rafiki yako, mimi ningevunja urafiki na wewe. Acha urafiki na watu wapumbavu.
Mtihani shekhe.
Linapokuja swala la wazazi Kawiu, tuweke maslahi ya wazazi wetu mbele kuliko kitu chochote.
Mimi nilichomwambia tu hivi, bila mama yako huyu mkeo angekupata?
Ah, wapumbavu.
Yaani leo hii mama yako angekuzaa tu akasema na mimi mtoto naenda kumtupa. Ukafia polini huko ukaliwa na wadudu.
Haya, unapewa nini cha ajabu dunia hii?
Ungempata huyo mkeo ambao unasema leo anakuja kuvunja familia yako.
Unapewa nini cha ajabu dunia hii unamsahau mama?
Shekhe. Mtihani shekhe.
Moja kati ya kitu tunachofundishwa ambayo hata mimi hili limenishinda na naomba Mwenyezi Mungu anifungue, wale wazee wetu ambao wametangulia, mzee wako ametangulia, nafahamu mimi naye tunaishi katika njia moja. Sawa? Katika kitu ambacho anafurahia ukiwa na marafiki ambao wewe alikuwa anaishi nao, tumefundishwa na dini. Uislamu umetuelekeza.
Marafiki ambao walikuwa yeye anawaridhia.
Ukienda ukiwafurahia, yeye kule mzee anatabasamu. Wale wazee wanatuona huko alipo Kawiu.
Sahihi.
Kila tunaofanya hivi.
Najua unafanya ni utaratibu wako katika kila swala kumwombea dua.
Kuombea dua kia Mungu.
Najua tulishazungumza, unajua. Na ukaniambia ndio siri ya kutokuwasahau wazee. Lakini kuna watu Kawiu, baba yao yupo hai, mama yake yupo hai, robo ya mchele, robo ya sukari hapeleki. Alafu tunalalamika maisha magumu, mimi sijui nina gundu gani, mimi Mwenyezi Mungu anione. Wallahi utavunja nazi wewe njia panda, utaogeshwa madawa wewe, wewe utapiga ramli wewe, wewe kichwa kibovu wewe unaonisikiliza wewe, utapata kila aina matatizo usipowasamaha hawa wazazi wawili.
Yaani kuna shekhe niliwahi kumsikia anasema kama mzazi wako asipokuridhia basi Allah naye pia hawezi kukuridhia.
Anakuridhiaje? Anakuridhiaje Allah? Una mama amekubeba miezi 9 tumboni, Kawiu.
Tena kwa tabu, kwa dhiki, mama anahangaika.
Shekhe, wewe sasa hivi una mke, najua mambo yashaanza kuwa vizuri nyumbani.
Bwana Ayubu wewe.
Umeona mate anavyojaza kwenye kifuu.
Bwana Ayubu.
Nisamee, mimi friji langu aligandishi.
Unakaba.
Ndo ndugu yako nilivyo. Mimi nimepitia, mimi natoa tatu. Umri umeenda kidogo.
Ejigo.
Kuna age ikifika yule mwanamke anavolala, wallahi Kawiu unamwonea huruma. Analala upande. Kuna mtu anakuambia mbavu inaniuma lakini kulala hivi.
Pengine kwa usiku mzima kalala kwa lisali moja.
Tena unakoroma. Mwenzio anahangaika huku miguu miguu. Aya, mama pengine mnamuona baba. Unajua wazee kwa nini wanakufa mapema wa kiume? Wanabeba mengi vifuani mwao.
Sana. Alafu na siri ambayo wamepewa wazee wetu wa kiume kwamba kuyatoa vitu vinakuwa ni vigumu sana. Unajua mama anaweza akatoa kitu kutoka pap, nafsi ikakunjuka, lakini mwanaume shekhe anaweza akakaa na kitu shekhe kwa miaka 20.
Wanaume wanabeba mengi sana. Yaani kuna watu wanasema, kuna mtu anasema mimi bwana mama yangu alinihadisia baba alinitenga, kwa hiyo mimi namjali mama. Sikiliza. Sikiliza nakwambia. Sikiliza. Huyu mama na baba ambao unawazungumzia, haujui ugomvi gani walifanyiana. Si unanielewa? Mimi kauli nawaambiaga watu. Kuna mtu anasema Karibu wewe unasema tu. Nakwambia baba na mama wao walikuwa kwenye mahusiano kama wanandoa. Haujui wameudhiana nini. Play nafasi yako kama mtoto.
Alafu na mara nyingi unajua inapotokea mivurugano kama hii, watoto wengi wanaegemea upande wa mama. Na ukiegemea upande wa mama, ukikuta yule mama ambaye sio mcha Mungu, mara nyingi anamlisha sumu.
Ananyenga chuki.
Anamlisha sumu huyu binti ama huyu kijana.
Na hii hao wanajiita masingo mama ndo wengi wapo katika kundi hilo. Mimi nasemaga kweli baba kamtenga mama, alikuwa anampiga ujauzito wake.
Anamlisha sumu.
Alikuwa hajali, alikuwa anatoka analewa, anamletea mwanake ndani. Mimi hayo yote nayakubali. Nayakubali kwamba mzee anakosea, basi thamini kwamba huyu ni baba, kwamba yeye ndio sababu ya mimi kuja duniani.
Ni baba. Ya wewe kuja duniani.
Tumepatikana kwa manii. Tena Mwenyezi Mungu anasema manii ambayo ni yenye kumiminika, mepesi.
Pesi.
Si ndio?
Yaani ukiweka hapa shekhe unayashika.
Mtafutie ile aya manii yumna inasemaje?
Leo Ayubu kitembea unavimba hivi.
Inasemaje ile aya? Niangalizie.
Katika ni Suratul Qiyama, Suratul Baladi. Ndio.
Yes, yes, yes.
Suratul Baladi.
Tumemuumba mwanadamu katika umbo la ajabu.
Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin.
Mtazamaji tuna asante. Wewe unavaa kanzu. Mtazamaji, tunakwenda kuitazama hii video. Tukirudi hapa tutamalizia nongo kwa ufupi, alafu tutahitimisha, tutaingia kwenye salamu. Leo tumechafukwa. Tumechafukwa sana. Twende tukatazame.
Na mtu acha watazamaji.
Watu waache tu.
Msije na pointi zenu ambazo zinaenda against sisi.
Hatutaki mtu anze, tutagombana na wewe. Tuitazame hii video.
Amekopa.
Sauti haifiki.
Babu, mimi nilikuwa tu nataka nione kama unaweza kunisaidia, lakini nilikuwa sio nia kweli ya kula. Sasa kwa sababu umetaka kunisaidia, wewe na mimi nikusaidie, tusaidiane hapa kidogo. Kwangu kama sihitaji kula babu. Nilikuwa tu nataka tu nione kama kweli una moyo wa kunisaidia.
Wewe umenikomboa, umenikomboa baba.
Chukua hii hapa hii. Hamna. Chukua hii hapa hii. Chukua hii.
Niseme nini mbele yako? Asante baba.
Asante babangu. Hamna, uwe na amani tu.
Sasa nikuvumilia ukachome baba.
Uwe na amani. Namna, uwe na amani tu. Mimi nilitaka tu nione kama kweli unaweza kunisaidia na una moyo mzuri.
Sana.
Nashukuru sana.
Sana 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 baba, napiga saluti.
Nashukuru sana.
Umenikomboa, umeniongezea na mtaji. Wema kwako kwa kweli. Sikutegemea kama kweli unaweza kuwa baba, bwana umenisaidia.
Hii hapa nyingine. Chukua. Chukua. Hiyo basi, inuka tu. Hamna, uwe na amani, uwe na amani. Uwe na amani.
Uwe na amani. Amna, usilie. Usilie babu. Usilie.
Mtoto wa mwenzio,
Amna, usilie. Amna, usilie babu, usilie.
mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio,
Usilie. Usilie babu. Usilie, tunasaidiana tu. Unasikia babu? Tunasaidiana, usilie.
mtoto wa mwenzio. Watoto wangu hawapo, mtu mwingine anakuokota baba.
Usilie babu, usilie.
Naam, mtazamaji wa Africa TV2, tumekuwekea hiyo video uone.
Umesikia babu? Usilie. Umesikia babu? Tunasaidiana. Mungu ametupa anachotupa.
Kama umemsikia kauli huyu mzee anasema, kuna kauli anazungumza, anasema mtoto wa mwenzio, kwa maana huyu mzee inawezekana ana watoto lakini watoto wake hawamthamini. Ndio haya tunasema, mzee unampa 10,000 analia. Wewe unakula vizuri na mke wako, una gari zuri, unalala kwenye nyumba nzuri, baba yako kijijini 10,000 yako haijui.
Anakuja kupewa na mtu baki, mwisho wa siku analia.
Analia mzee, analia kisa 10,000, 10,000. Huyu jamaa amerekodi video sio kwa ria, kuna somo amelifanya hapa. Kuna watu wanamlaumu kwa nini amemrekodi, mimi nimependa. Haya mambo lazima tuyasemee kwenye vyombo vya habari. Tusipoyasemea sisi, wazee wetu watazidi kutengwa. Na wazee wanaitwa wachawi. Kuna mtu babake anakaa hampigii simu na akimpigia, wewe baba unasumbua sana bwana. Wewe baba yako anakusumbua. Wewe unajua baba yako amepata tabu gani mpaka amekuja duniani?
Na usiombe mzee wako akawa na macho mekundu, ndo kabisa mchawi, mchawi.
Mchawi, mchawi,
Maskini ya Mungu kijijini na umpelekee gesi, anapikia jiko la kuni.
kuni.
Ule moshi unamuingia machoni, macho mekundu, mchawi.
Sasa muda umekwenda, tunamalizia na nongwa ya leo. Matatizo tuliokuwa nayo, shida tulizokuwa nazo, dhiki tulizokuwa nazo, matatizo ya ndoa tuliokuwa nayo, mishahara midogo kazini, huelewani na majirani zako. Hii yote ni kwa sababu hatuna radhi za wazazi wetu. Kabla hatujaomba radhi kwa Mwenyezi Mungu, kabla hatujafika kwa Mwenyezi Mungu, tuhakikishe wale wazee, yule baba na yule mama wameturidhia.
Kabisa. Kabisa.
Kuna mtu anasema mimi babangu ameshakufa. Hata kama yupo kaburini, tumefundishwa na mashehe, kuna namna ya kufanya wale wazee huko waone kweli tumeleta kijana. Kwa maana gani? Tufanye yale ambao walikuwa wanayafurahia. Mzee ana marafiki zake wazuri, tuwaleke karibu, wawe ndio wazee wetu na sisi tuwathamini. Unajua kawi wewe hapo ukizeeka na utakuwa na nongo. Ukizeeka wewe kawi, wewe ukizeeka, inawezekana mimi ni mshikaji wako sana, mwanao wewe na mwanangu mimi, sisi hatupo duniani, kwa sababu ndani ya miaka 30 ijayo sikuoni kama utakuwa duniani kwa namna sura yako ilivyo.
Sasa mimi nashiriki silashi. Hebu ashumu uzee wake. Shekhe, ule ni mlango wa kila mtu.
Kwa wewe sikuoni. Watoto wetu sisi, ili kunikumbuka mimi, mwanangu mimi anatakiwa akuthamini wewe, pengine kama mimi nimetangulia, ama wao kwa wao wathaminiani kwa kutambua thamani ya sisi namna tulivyokuwa.
Sahihi kabisa.
Dunia yetu sisi wazee tumewasahau, matatizo yamezidi. Hela unaipata haina baraka. Kawi unaweza kupata 500,000 kama umepata 20,000.
Siku ile ile inaisha.
Hakuna baraka.
Imeishaje hujui.
Sasa mimi namalizia nongwa yangu kwa kuwapa siri. Siri ya mafanikio katika kila mshahara wako unaopata mwisho wa mwezi. Kama 70,000, tenga 20,000. 20,000 kwa wazee wetu ndio kikubwa nafikiri.
Hata kubwa.
Wallahi wewe mama ukimnunulia kilo 15 za mchele kwa mwekea ndani, kilo 10 ya unga kwa mwekea ndani ya sembe. Ah, mama tajiri kweli yani. Tena atajivunia kwa wenzie, mimi mwanangu mashallah ananijali. Kumbe kilo 10 tu.
Kuzaa nimezaa mimi.
Ah, kuzaa jamani nyie, kuzaa nyinyi. Mamangu ana kauli, jamani nyinyi zaeni. Mimi mama kila nikienda kauli yake, zaeni, si unaona mimi baba yenu kafa miaka mingapi, mnanilea nyinyi wanangu. Zaeni wanangu.
Mimi mama yangu si unajua ni mtu wa pwani, kwa hiyo ana visemo vyake, anakuambia kuzaa sio kujisaidia. Yaani ukijisaidia maana si ndio umetoa uchafu, ndio umeenda, ndio umeenda.
Lakini kuzaa maana yake unawekeza, ndio tafsiri ya. Kwa hiyo tafadhalini sana jamani, leo tumekumbushana, pengine una ugomvi. Kwanza unakuwaje na ugomvi na mzazi?
Shekhe, mtihani shekhe.
Mimi naona hadi haya kusema hii kauli eti una ugomvi na mzazi wako.
Eti mimi mamangu mimi nimemnunia, baba yangu mimi siongei naye. Are you crazy?
Umeongea Kikristo.
Samani.
Sisi Waislamu hatusemi wewe una matatizo.
Mtihani shekhe, unajua ukiwa hasira zikiwa zimezidi.
Haifai. Haya, mtazamaji, moja kwa moja hapo kuna namba ya simu. Tunaingia moja kwa moja kwenye Nongwa, unapiga simu unachangia, lakini moja kwa moja unaingia kwenye salamu kabla ya kalamu. Ni fursa ya wewe kupiga simu kwa watu watatu. Leo kuna vita hapa. Tunaye Sheikh Jafar Abdulrahman. Wengi mnamuona katika mitandao, lakini leo kuna mambo makubwa sana. Nitakwambia kuna nini. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Habari za asubuhi.
Wallahi sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unaitwa nani? Unazungumza kutokea wapi?
Naitwa Binti Mapunda kutokea Dodoma.
Binti Mapunda kutokea Dodoma, karibu. Umeisikia nongwa yetu, bila shaka una lolote la kuchangia, karibu.
Nashukuru sana jamani, yaani hilo swala la kuwajali wazazi wawili, especially mwanamke amezaa kwa uchungu, alafu wewe leo unakuja unamtukana tu mama yako.
Naam.
Tunaona mifano mingi, umeona watu wanatukanwa, wazazi wanatukanwa, wazazi hawajaliwi, unapokea mshahara umjali mama yako, yaani hivyo. Unadhani baraka ya Mwenyezi Mungu itakushukia kweli?
Huwezi kushukiwa na baraka, huwezi.
Hauwezi kushukiwa na baraka ya Mwenyezi Mungu. Kwa kweli inasikitisha, unamkuta mtu anagombana na mama yake, au mtu aongei na mama yake, au mtu anamshutumu mama yake vitu vibaya. Ni kweli inasikitisha kwa kweli.
Subhanallah, Allah tunusuru. Allah tunusuru.
Allah atusamee, Allah atupe imani ya kuwajali wazazi wetu.
Allahumma amin.
Ukimjali mzazi, hata Mungu, hata Mwenyezi Mungu utamjali pia.
Sahihi, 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 sahihi.
Ni kweli. Yaani sasa unamjali mama umjali, Mwenyezi Mungu atapokea baraka zako?
Hawezi kupokea. Pepo zipo chini ya nyayo kwa wazazi.
Hawezi kupokea baraka zako. Na unaweza ukawa na pesa, ni pesa kwa ajili ya duniani tu. Kwa Mungu ni makosa, unaandikiwa sifuri. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atusamee pale ambapo tumekosea wazazi, japokuwa sometimes unaweza kuhitilafiana kidogo, lakini jivumilie au jikaze, usije ukamjibu vibaya ukapata mahangaiko hapa duniani.
Na tunasema mzazi akosei, mzazi akosei, hata afanye nini akosei mzazi.
Mzazi na kweli, na hata kama akikosea, yani unaona kabisa kama anakosea, hebu jivumilie, usiweze ukamjibu. Unaweza ukamuumiza mzazi, unaweza akakutolea maneno ya radhi, na wewe unaweza ukaponyokwa na maneno, unaweza ukamtukana hivyo. Hebu jizuie, unamjibuje mzazi wako? Yani
Inasikitisha. Karibu Binti Mapunda, asante kwa tathmini yako. Twende tuwasalimie watu watatu.
Ataanza na bosi.
Bosi kama bosi.
Mtu wa kwanza namsalimia mama yangu, ndugu zangu pale Songea pamoja na mwanangu.
Naam. Naam.
Watu wa pili nawasalimia Waislamu wote Tanzania nzima, dunia nzima.
Asante. Asante. Amepotea, lakini almuhimu tumesikia ametia msisitizo na anaongea hadi anasikitika. Unarudiaje na mzazi? Ni moja kati ya majambo ambayo anasikitisha kweli kweli. Na leo kuna mtu ananiambia kwenye Nongwa leo mmetisha kawi, tuzungumze na mtazamaji.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatu, wanangu hapo studio.
Naam.
Mwanza mimi nakupeni hongera au kongole, nasema hamna neno nongo alitoke, lisema mmefikisha ujumbe.
Naam, naam.
Ule ujumbe umefika kwa kweli umeingia. Nasema ni katika asilimia kama si 80 basi ni 70.
Alhamdulillah.
Kwa kweli hilo neno lipo. Tena naomba mrudie huu ujumbe ili uwafikie wengi sana sana.
Naam.
Wazazi tunayo shida hiyo, wengine tunawafanyia ubaya watoto wetu na wakwe zetu, lakini kuna watoto wengi sana hawathamini wazazi wao. Kwa wale wenye kitu ambao wengine hawana, japo kipato chake ni kidogo, hana cha mwezi, lakini inatakiwa mzazi umkumbuke kwa kauli nzuri tu. Yaani ile mtu unafikia mzazi unakwenda unakuwa na bashasha na mzazi naye anajua mwanangu kweli hana kitu, lakini mwanangu ananijali. Lakini kuna mzazi mwingine anakaa nyumba moja na mwanawe, anaweza akakaa siku tatu hawezi kumwambia mama hali gani, ala mimi natoka au nimerudi, yani uulizie tu kwa mke wake. Yani nafika hatua mpaka unasema labda naishi kama vile labda ni watu baki. Hiyo ipo. Na mwingine hata ukimwambia kwa mfano mwanangu usifanye hivi, kwa njia nzuri anaweza kukujia juu akakwambia mimi naondoka, mimi nahama, kitu gani. Yaani watoto sasa hivi wameharibika mpaka unakuta anasema hawafanikiwi kwa mambo mengi kutokana wao hawana busara, hawana upendo na wazazi wao.
No.
Ikiwa mzazi hana upendo na mzazi wake, atamfanyia vipi? Atamfanyia wema rafiki wa mzazi vipi?
Hawezi. Hawezi, hawezi.
Atamfanyia wema ndugu wa mzazi? Leo kuna wazazi, kuna watoto wengine wanafanyia wema wazazi wao, lakini hawafanyii ndugu wa wazazi, hawamjui hata mmoja. Badala ya mzazi wake yeye na ile familia yake, watoto wa mamake, dada yake, basi hana habari ya huyu mama mdogo, hana habari ya huyu shangazi, hana habari huyu mjomba kaja, hana habari. Yeye anakwambia mimi nachojali ni familia yangu tu. Yaani ndio tulipoishi maisha sasa hivi, hatuna upendo, yani ule upendo kutoka moyoni hatuna. Yaani kwa kweli ujumbe naomba uendelee kufikishwa ili nyoyo za wengine zitarudi tu kwa uwezo wa Allah. Na msiite yani kipindi cha nani, usiseme ni nini, yaani huu ni ujumbe nongwa.
Inshallah. Nongwa.
Hapana, hiyo sio nongwa, bali ni ukweli kabisa. Umefikisha, umefikisha kwa kweli.
Asante.
Allah wafanyie wepesi.
Amina.
Allahumma amin.
Mimi nawatakia Allah wafanyie wepesi watoto wanyoke wale waliopinda.
Asante.
Yule mtoto anafikishwa kwenye kukaa labda nyumba za wazee wakati ana watoto. Watoto wamewalea, amehangaikia na aligombana na watu kwa ajili ya watoto wake. Analala na njaa kwa ajili ya watoto wake. Lakini leo mtoto yuko radhi ale vizuri, avae vizuri, lakini mzazi hajui anakula nini. Mzazi hajui analala wapi, mzazi hajui anaumwa. Mzazi akiumwa akatafute majani tu ajitibie kwa majani. Kwa kweli ni mtihani, na hana hata ile kusema yani kuishi vizuri na wazazi. Wapo wengi tunawaona na tunaishi nao, na wengine ni katika familia yetu. Allah atuongoze. Na mimi katika upande wa ujumbe wangu, salamu zangu ziwafikie Jannat Majura na zifikie Uti Hanifa wa ule wa wapi sijamsikia siku nyingi, Mkoba, sijamsikia siku nyingi.
Musoma.
Wafikie na nyinyi hapo studio nyote.
Asante mama.
Nawatakia kila la heri.
Tumezipokea mama yetu.
Wimbo wangu, watoto wakumbuke wazazi wao ndio ngazi walioshukia.
Asante mama yetu.
Kama hukumthamini mzazi wako, vipi utafanikiwa?
Huwezi kufanikiwa.
Kama ile jimbo iliyokuwa imewekwa wakati kipindi ya Africa TV iko Sudani, alikuwepo mtu na rafiki yake, kama ikiwepo labda, kama hamna labda, lakini ilikuwa ile inahamasisha vizuri. Ilikuwa mtu na rafiki yake anapigiwa simu na mama yake apokee ile ni manager apokee, lakini anabipu tu mke wake anapiga, rafiki yake anamwambia vipi wewe umepigiwa simu na huyu wife anapiga, huyu wife anataka 200,000 na wageni, anamwambia nakutumia 300,000. Mama yeye ana shida, labda amwambia labda atataka tu 50,000, anashindwa, lakini rafiki yake kwa ni mwema, akamhamasisha vizuri mpaka naye akajua uzuri wa wazazi. Kwa kweli ile jimbo lilikuwa naipenda, na kwa hiyo natoka mu Africa TV kipindi kwa Sudani. Yaani kwa kweli tunawadharau sana wazazi.
Allah tufanyie pesa.
Tunaona hasa mzazi akiwa maskini, anaonekana yeye kaisha, ya kama hakusoma hana elimu, lakini tusiwasahau wao ndio ngazi tuliofikia. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Kwa hiyo hii mada ni pana sana, kila mtu anavyoongea unatamani, niona hapo unatamani uzungumze, na muda nao unakimbia, tuna mgeni leo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wabeba jeneza langu, ndugu zangu, nyinyi ni wangu, roho ya Mungu.
Roho ya Mungu. Naam.
Habari za hapo studio?
Wallahi sisi namshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri, sijui wewe ndugu yangu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na familia yangu, alhamdulillah, tumeamka salama na familia imewaunga mkono kwa mada za leo,
Inshallah.
Alhamdulillah.
nongwa za leo. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema
Amin, amin.
Amin ya Rab.
na pia Allah aendelee kuwajalia shemeji zetu, waendelee kuwatunzeni.
Amin ya Rab.
Amin, amin, amin.
Amin. Amin.
Bwana Binego, mimi nataka nikujibie swali, maana wewe unakuwa sita sita kidogo.
Naam Sheikh. Naam.
Binego sasa hivi anapendeza kwa sababu tayari kashapata mke mwema.
Naam, mashallah. Mashallah.
Walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema na hekima na busara ziendelee shemeji yetu. Kongole
Amin.
Amin, amin.
shemeji.
Amin.
Aya, kasikia.
Lakini shemeji usimbanie, huyu bado ana jimbo lake liko wazi, kuna watu watatu hapo nyuma yake. Kwa hiyo endelea kumwombea dua naye apate kama mke
No.
Amin.
mwema kama wewe tena.
Amin. Amin.
Sheikh wanitafutia ubaya Sheikh.
Amin. Amin. Amin.
Sasa unampinga mtume, kaona
Eh?
Hapana, hapana, simpingi mtume.
utafutia ubaya, niambie.
Huyu ana adabu.
Hapana, simpingi mtume, lakini hata huyo mtume mwenyewe baada mmoja kufariki ndo akaanza kuja wengine wengi wengi.
Umpinge. Haya, kitu kimefika kwenye mfupa.
Napita njia zake.
Jamani, kwa kweli kwanza niseme mmezungumza nongwa nzuri sana na ni nzito, imemgusa kila mmoja.
Naam.
Naam.
Hii nongwa inatakiwa watu waifanyie kazi. Leo mara nyingi unaweza ukajikuta watu wako kijiweni au kwenye maofisi, kila mmoja anamsifia mke, anasifiwa mtu mwingine. Hakuna kusema kwamba leo tunaweza tukaulizana maswali, bwana vipi unaishi vipi na wazazi wako? Ni 10 kwa mmoja. Lakini kila mmoja ukikuta watu wanapigia story, bwana mimi kesho nataka nioe, bwana mimi kesho nataka nifanye moja kitu fulani. Da, mashallah bwana mimi mke wangu kuna moja mbili tatu. Lakini huwezi ukakuta kwamba kwenye ofisi au maskani mmoja wenu anazungumza kuwakumbusha, jamani nyinyi mnaishi vipi na wazazi? Ni kweli watu leo wanaweza kawa anapigiwa simu na mzazi wake, mama yake, baba yake, anaitizama tu simu, lakini akibipiwa tu na kipenzi chake, hata kama hana vocha, atakopa ili aweze kumpigia tu ule mtu.
Atakopa wewe. Atakopa. Sahihu. Sahihi.
Lakini hayuko tayari kumfanyia surprise baba yake, mama yake, kwamba mama leo kwanza mimi Mungu akipenda kesho nataka niamke mapema tu saa 12 nimtumie pesa mama yangu au baba yangu, alafu nikae kimya, atanitafuta yeye mwenyewe. Ni 10 kwa mmoja.
Sasa.
Hili kwa kweli tumejifananisha sijui na Na mambo gani tunashindwa hata kuzungumza, kwa sababu mada nzito sana hii.
Sawa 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 sawa.
Mnaweza mkawa mnafanya biashara wewe na mwenzio au watu watatu au kampuni, lakini kila siku misukosuko inakuja tu, mitihani ambayo wewe unajiuliza kwamba kumbe kuna uchawi hapa, haiwezekani mwenzetu ananyoosha mambo mazuri ya kwake yeye amenyooka, sisi kila siku tunaanguka, kila kukicha tunaanguka. Kumbe humo ndani tayari mna mitihani. Mwingine hasemi na mama yake, hasemi na babake kwa sababu tu ya mke, kwa sababu ya familia au kwa sababu ya kipandikizi. Kaenda sehemu, kaenda kuambiwa kwamba wewe unajua kila siku watoto wanaumwa hapa, yule mama bibi yao yule mzalie mamako yule anafanya hivi 1 2 3. Sasa ni mitihani mizito sana hii.
Da.
Tumeambiwa pepo ziko chini ya nyayo ya baba zetu, wazazi wetu.
Naam.
Yaani bora ulale na njaa wewe. Mmetoa mifano mingi sana. Leo mimi hapa nina nyumba nzuri mashallah, na self container mimi hapa nikikoga hata sionekani. Lakini mzazi wako leo, mzazi wako enda kule kama mita kadhaa kutoka nyumbani kwake pale, na jembe au kile kinjia hakina nyasi pembeni kidogo, huku nyasi huku nyasi,
Na jembe. Na jembe. Subhanallah.
ana vile vyoo vya kizamani. Mzazi anakuwa anapata tabu kila kukicha, hata ile neti kumkumbuka kwamba kuna mbu kule kijijini nimpelekee neti mzazi wangu, hakuna. Ukienda we pale waona uenda kufikia geti. Ami nazungumza, kuna siku moja mimi nafika Pemba, kuna mmoja tunaambiwa bwana, nyie ndugu yenu fulani bwana hafiki hata kwao, akifika kwao ni kusalamu, enda lala hoteli.
Du.
Kweli wewe wakufanya hivyo
Hatari sana. Hatari.
Mtihani.
ni mtihani sana. Kwa hiyo lazima tuangalie. Ndio maana huwa napenda sana kusema maneno yangu kwamba tusilaumu mkwezi, nazi inaliwa na mwezi, na tukipewa tukaringa tusipokee. Ipo siku tunataka kupokea tusipewe, tutakizinga. Mzazi kashakufa kenda kaburini, alafu ndo ajitia ngoja nikamsome dua mzazi, ngoja tayari ushaufeli wewe, kaondoka na kinyongo,
Umefeli. Umefeli hapo, umefeli.
umefeli kabisa. Yani hata ufanyeje, hata uzikiri vipi, lakini tayari wewe ushapotea.
Umefeli. Imeenda hiyo.
Jambo la msingi, kwa sababu tumekumbushwa tabia kama zipo hizi, hebu turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwalee wazazi wetu. Leo kweli wazazi wanakwenda kuweka kwenye magodauni, wanapelekwa shilingi 10,000 30,000 kwenye magodauni kweli?
Hatari. Hatari, hatari.
Yapo haya tunayaona.
Hatari sana.
Mtu anajitolea kutoka nje anakuja kusaidia mzazi wako aliyokuzaa wewe. Yule ambaye hajazaliwa na mzazi wako anakaguswa kwamba kuna wazee hapa kwa kweli wanahangaika, anatoka huko na madolari yake anakuja kununua mchele, mbuzi, nini, anawapelekea wazazi, ambaye wewe uko hai wala starehe tu na mkeo, mashallah. Leo Jumapili tunakwenda bichi sehemu fulani, ukija kurudi 300,000 400,000 umemaliza kwa siku moja. Mzazi wako hujampa shilingi 50,000, ambao mzazi kama huyo sasa, angalia leo anapiga magoti kwa kupewa na mtu mwingine tofauti, sio mwanaye. Wewe unaonaje sasa umetoa wewe ndio ukapewa magoti, ukapigiwa magoti na baba yako mzazi au mama yako na kukuombea dua, uone utakuwa umepata faida kubwa sana.
10,000 tu. Raha wallahi. Raha sana, raha sana, raha sana.
Tumwombe Mwenyezi Mungu atunusuru kwa hili, na waliokosea basi Mwenyezi Mungu awaongoze warejee kuwathamini wazazi wao.
Amin.
Amin, amin, amin.
Amin ya Rab, amin ya Rab, amin.
Mimi naanza kutwanga nyundo zangu moja kwa moja kwa shemeji zangu, maana hizi nyundo msinge kuja nazo kwa sababu ya utulivu wa shemeji zetu. Mwenyezi Mungu awape afya njema
Hakika. Itikia dua.
Amin.
na baraka hapo
Amin.
Amin,
majumbani kwao.
Amin, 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 amin.
amin, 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 amin.
Namba mbili nazipeleka mimi moja kwa moja kwa fande wetu kanda maalum ya Dar es Salaam, Muliro Jumanne Muliro.
Naam.
Na imani sisi wana Dar es Salaam tuna ugeni mkubwa sana sana sana.
Ya, sana sana.
Kwa hiyo na imani anajitahidi kuweka mambo sawa, kuimarisha ulinzi wa sisi wana wa Dar es Salaam ili tuweze kupata manufaa, na mama yetu Mwenyezi Mungu amuongoze kwa haya yote
Amin.
Amin.
anayoendelea kuyafanya.
Amin.
Amin, amin, amin.
Mimi narudi moja kwa moja kwa wanaonipa usingizi wangu
Na.
Maka Madina.
Maka na Madina, maana mmezungumzia Digo, basi na mimi napata mambo ya Kidigo, utake usitake napata mambo ya Kipemba, alhamdulillah.
Tayyib. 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 Naam, naam, naam.
Bi Mariam Abdalla Kombo na Mwasinti Mohamed Mdiri, hawa alhamdulillah kwa kweli wananipa utulivu,
Oh, Bi Mariam wewe. Mwasiti wewe. We Bi Mariam wewe.
raha kweli kweli kwa wanawake wawili, raha kweli kweli yani.
Raha sana baba. Mimi mmoja tunaona raha.
Huku utapata katlesi, huku utaenda kupata kachori,
Vipi wewe mwenye wawili? Wanashindana. Jamani.
yaani huku utapata ndizi ya mkono wa tembo, nazi na uji wake mashallah, kule utaenda kupata urojo. Raha iliyoje hilo! Kwa hiyo jamani, kwa kweli tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru na mabalaa haya.
Ya Rab. Amin.
Amin, amin, amin.
Mwisho kabisa tuweze kumsahau kipenzi cha wana wa Dar es Salaam,
Sheikh Walidi Alhadi Kawambwa.
Sheikh Walidi bin Kawambwa.
Naam.
Mwenyezi Mungu amjalie afya njema yeye na familia yake
Amin. Amin.
Amin.
Sheikh
na
Amin.
letu, fahari yetu.
wakeze kwa ujumla wake, kwa sababu mpaka kufikia hapo alipo ni wake Mwenyezi Mungu kachagua wake wema, ndio maana anakuwa na utulivu na wana wa Dar es Salaam wanampenda kwa ajili ya Allah.
Naam. Amin. Amin. Hakika, hakika.
Mwisho ujumbe wangu, mwenda tezi na omo marejeo yake ngamani. Ishi uishivyo, kufa ni wajibu, tutakufa.
Subhanallah.
Je, tunakufa kwa kuacha kweli wazazi wetu wateseke, au utakufa mzazi aweze kukuombea dua mara kwa mara, aliye malio na kilio cha kutoa machozi ya damu, au afanye alhamdulillah, bora umeondoka duniani, ulikuwa unanitesa sana wewe mtoto.
Subhanallah. Subhanallah.
Jamani, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa hiyo kutokana na muda tutapokea simu mbili.
Naam.
Ya kwanza hii naanza nayo mimi.
Mteja uliyempigia amekusubirisha.
Asante, umenisubirisha, nashukuru sana na Mwenyezi Mungu atakulipa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum. Mtazamaji, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamjambo vijana wangu?
Jambo mzee Mula Hassan Mula kutokea Tabata.
Hatujambo mzee Mula Hassan Mula kutokea Tabata. Karibu.
Alhamdulillah. Nani wazazi wenu wana raha duniani na akhera.
Amin.
Mashallah, mashallah.
Da.
Ukiwa na vijana wenye kufuata Qur'ani na Sunna ndio msingi mkuu wa maisha duniani na akhera.
Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu awazidishie wazazi wenu.
Amin.
Amina, amina.
Amin. Amin.
Lakini la pili, amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukabidhi amani, na moja ya tafsiri ya dini yetu ni amani.
Naam.
Kwa hivyo tujinasihi Waislamu wakati wote wa maisha yetu, katika majumba yetu tuhubiriane amani,
Naam.
Naam.
katika shughuli zetu tuhubiriane amani, na katika ibada zetu tuhubiriane amani, ili tuweze kuifanya ibada hiyo iliyokusudiwa ya dini ya haki iweze kusonga mbele.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mtu yoyote akikujia wewe Muislamu akikushawishi kuvunja amani, mkatae moja kwa moja. Lakini la pili, riba. Waislamu wengi wameingia kwenye riba, riba haifai. Lakini la tatu, Waislamu wanakwenda kuombewa katika mihadhara ya Wakristo.
Do, mtihani.
Mtihani huo. Lugha ambayo tutazungumza peponi, sisi watu wa peponi. Bila shaka nao umetia. Karibu katika asubuhi njema. Kwanza kabisa tukuombe radhi kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, ilitubidi matangazo yakatike hapa, lakini walilahi alhamdu tumerejea na sasa tuko sawa kwa ajili ya kuendelea. Na awali nilikujuza kuwa tutakuwa na Sheikh Jafar Abdulrahman. Huyu si mgeni katika macho yako, ni moja kati ya kijana ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa dini. Binego, Sheikh Abdulrahman bila shaka sura yake kwako ni vitu vyako unavipenda,
Wallahi mimi unajua ni mgonjwa.
nafahamu. Sheikh Jafar, karibu sana,
Wallahi nashukuru sana inshallah, nashukuru sana alhamdulillah.
karibu sana, tumefurahi kukuona
Nami pia nimefurahi kwa mara ya kwanza kuingia katika studio hizi adhim.
kweli
Mashallah, ndio mara ya kwanza.
Hii ni mara ya kwanza je.
kweli.
Sijai kufika hapa.
Basi hapa ni nyumbani kwako, iwe ndo mwanzo wa safari. Kila kulipokuwa jambo tufikirie sisi kwanza.
Shukrani, jazakallahu khair.
Na mtazamaji, Sheikh Jafar Abdulrahman ni moja kati ya mashekhe vijana ama tuseme watoa dawa vijana ambao wanalifanya jambo hili vizuri sana katika kuhakikisha wanasukuma mbele Uislamu wetu katika kukumbushana aliokuwa mazuri. Mimi moja kati ya matukio yake ambayo nayakumbuka, wengi hawampendi wale ambao matapeli, ni wale wajanja wajanja. Sheikh Jafar waga anawanyoosha. Hivi Sheikh Jafar upataki changamoto kutoka kwa wale wenyewe wenye kazi zao?
Kikawaida unapoligusa jambo la mtu ambalo yeye linamuingizia riziki lazima apaniki. Na akipaniki lazima akuarasi, lakini baadaye anazoea.
Kwa mna namna.
Kwa sababu wenyewe wanasema wajinga hawaishi, sio wote wanaonitazama. Kwa hivyo si wasumbui wanasema. Ila mwanzo walikuwa wanapaniki, maneno machafu makali kunitisha. Baadaye wakazoea, wakasema hamna shida.
Hakutumii vizinga.
Vizinga haviingii.
Sheikh Jafar, nimeona kwenye hili wahanga sana ni wakina mama.
Ni kweli.
Kutokana nini?
Kiukweli kabisa hata Mungu pia mitihani mingi ya maradhi wanawake ndio wanayo. Wanawake ndio wanasibiwa na mashetani, wanawake ndio kurogwa kirahisi, wanawake sasa wana mambo mengi, wanakosa kosa sana kinga kwa sababu ya miili yao, lakini pia wenyewe wanajiachia, wana miko fulani hivi ambayo wengi hawaizingatii. Kwa hivyo athari nyingi za maradhi, matatizo huwa zinawasibu wanawake zaidi kuliko wanaume.
Sawa sawa. Kabla tujaingia katika mazungumzo yetu mtazamaji, leo tutaangalia dua na sababu, kwa maana pia Sheikh atatupitisha kwa nini dua zetu hazikubaliwi, pengine kuna mahala gani tunakosea. Lakini kwa kuanza, Sheikh Jafar, hebu waonyeshe moja kati ya mfano ambao wengi tunapigwa na tukiona tunashtuka, hii imekuwaje? Kumbe kuna michezo pengine ambayo sisi hatuijui. Nilipendaga ulionyesha panga lile namna inavyokuwa. Leo bila shaka kuna jambo hapa, hebu waonyeshe vipenzi vyangu kama zawadi. Karibu.
Shukran. Mtazamaji, bila shaka inshallah kama alivyosema Alhabib Ayub, kuna kitu tuonyeshe kidogo kwa muktasari inshallah, ili lengo letu kubwa pia watu kuwatoa kwenye ushirikina, lakini pia kwenye kwa waganga wa janja janja.
Naam.
Na ni afadhali mtu kama ana tatizo aende kwa mtu ambaye atakuwa yuko sahihi zaidi, mwenye dini, mwenye imani, mwenye huruma, ili asidanganywe, asitapeliwe. Sasa hii ni glasi mfano wake, tutawaonyesha tu kwa muktasari inshallah.
Naam.
Mtazamaji pia atakuwa anaona ndani na hii glasi.
Kama unavyoona.
Ehe, umeenda kwa mganga, hii mganga anasema lazima hii glasi iwe chanzo cha wewe kutibiwa. Kwa hivyo hii aidha anaisomea dua ama ataimba nyimbo zao zile za waganga, lakini akimaliza anasema nikufanyie kitu. Anachukua na maji kama haya pia atasoma soma mwenyewe sura anazojua atasoma. Wengine huwa wanakuwa na vitu wanafanya hapa, maji yanabadilika rangi kabisa, yanakuwa rangi nyingine. Akimaliza hapo atachukua ile glasi yake alafu amimine maji. Alafu wakati wanasema madhali kulanda madhali kusanga mwanga shilanga, wazee, kijana amekuja, msaidieni, ana shida nyingi. Anakuwekea kichwani, alafu anazungusha, alafu anapuza, alafu akimwaga namna hii maji hamna.
Maji hamna.
Ehe, haya wazee, tunaomba mtoto wenu huyu mumsaidie kwa sababu shida zake ni nyingi, lakini hapa amefika, najua hamjawahi kuacha, hamjawahi kumwacha bure mtu hivi hivi. Haya, akimwaga hivi maji hamna,
Ushapigwa kauli wewe.
Penye ipo.
Ushapigwa.
au sio?
Shehe kwa mganga shalipiga. Mimi si nipo naye karibu nashuhudia.
Sheikh Jafar, maji yanakwenda wapi Sheikh?
Naam. Sasa nadhani ni elimu ambayo tutakuja kutoa baadaye inshallah, kwamba namna gani unaweza ukafanyiwa hivyo.
Allah unakubali.
Alafu mganga anakuambia sasa, hii tunaonyesha kwamba namna gani tunavyowakamata yale majini yako yanayokusumbua, uchawi tunakamata katika staili kama hii.
Shehe lazima ukubali.
Kwa hivyo usijali, sio muda mrefu mambo yatakuwa sawa sawa. Leti tu kuku mweusi siku ya Jumatatu, lakini pia uje na mchele kilo 2, uje na nazi 9.
Mazingira.
Mganga ataka walinazi.
Kasoro kuni tu.
Gesi anayo.
Nakuagiza.
Sheikh Jafar, baadaye usisahau tupe siri nini kinafanyika.
Sawa.
Sababu mimi mwenyewe nimestaajabu, nimeona na mimina maji lakini maji hayamwagiki.
Ndio.
Maana na mimi hapo kama nimekutana na mtu nastaajabu, nishapigwa.
Ayubu ushapigwa. Ushapigwa.
Kwa hiyo baadaye mtazamaji usitoke sasa. Mimi nimeuliza kwa niaba yako ili Sheikh Jafar hapa atupe faida, lakini tunazungumzia suala la dua. Sheikh Jafar, tunaomba sana dua. Kiukweli tunaomba sana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kuna mtu yeye dua kwake mdomoni ikauki, kila akikaa anamwomba Mwenyezi Mungu, lakini hayawi. Tunakosea wapi?
Kwanza kabisa dua ama visomo kwa wagonjwa na watu wenye mashida mbalimbali vinakuwa vina miko baina ya msomaji na msomewaji. Sasa hivi ruqya inazidi kupotea.
Naam.
Watu wengi katika vitu ambavyo hawavizungumzi sana ni ruqya, wakiamini kwamba ameshasomewa sana, Lakini hakuna kinachoendelea.
Naam.
Kama wataalamu hao mbalimbali kishawapitia, lakini hakuna anachokiona. Lakini kubwa watu wataalamu wenyewe wanaferi ama tunaferi katika maandalizi. Dua hizi na ruqya zinataka kwanza ukweli, takwa. Ukweli. Ukishakuwa mkweli kwa Mungu kwanza, alafu pia kwa wanadamu. Lakini pia wewe unayokwenda kusomewa ama kufanyiwa hiyo ruqya, pia nawe vile vile lazima ubadilike. Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kwenye Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi mambo ya watu, hali zao, vitendo vyao, maisha yao, lakini mpaka wenyewe pia wakubali kubadilisha yaliyomo katika nyoyo zao.
Kubadilika.
Sasa katika vitu ambavyo vimeferi sana katika dua, msomaji kubadilika hataki, lakini pia msomewaji pia hahusiwi chochote, kwamba ili kile ambacho anafanyiwa kiwe na tija lazima aambatanishe na takwa, ucha Mungu, akubali na yeye kufanya changes kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa kwa kweli ruqya imepotea sehemu nyingi sasa hivi, imefikia mahala baada ya watu wengi kuferi kwenye ruqya, sasa hivi mashekhe nao wanatangaza kwamba kila mtu ajisomee mwenyewe. Sasa Sheikh Ayubu, nikuulize swali, mgonjwa yeye mwenyewe huwa ndo anapandisha, hata akisoma kul wallahu tatu anapandisha. Umwambie leo sasa ajisomee mwenyewe ni kukata tamaa, kwa sababu ya watu hawako tayari.
Atajisomeaje?
Lakini pia tunaferi kutegemea ruqya peke yake. Mungu hajaumba hivyo. Yani kila kisomo lazima kiambatane na asbabi. Hivi ndivyo ilivyo. Ukiangalia hata matukio mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameyafanya, alikuwa ameandaa asbabi. Kusoma Qur'ani, kuna miamba katika miamba ya Mwenyezi Mungu, manabii wameugua, wamepata dhiki. Mfano Mwenyezi Mungu anaeleza akimweleza Nabii Ayub, wadhkuru abdana Ayub idh nada rabbahu anni massani ash-shaytan binusbin wa adhab.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu yeye kamuita Mola wake. Mungu asema kumbukeni, mkumbuke basi nabii wangu Ayub kipenzi changu. Alipomwita Mola wake, ewe Mola wangu, shetani amenigusa mimi kwa udhia na adhabu, nini kifanyike? Mwenyezi Mungu yeye ndio yule nabii wake, ilikuwa tu aseme kun fayakun, maradhi yaondoke, lakini kamwambia urkudh birijlika hadha mughtasalun baridu wa sharab, piga piga guu lako hapo chini.
Yaondoke.
Ehe, ukipiga guu lako yatatoka maji hayo, maji hayo basi utakunywa, utakoga. Ayubu akapona. Sasa huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, katafutiwa asbabi. Mungu tu angekuwa yuko tayari kumponya mja wake akapona.
Ilikuwa hakuna haja kumwambia atikise mguu ila hali mgonjwa.
Yani yule mgonjwa na hali ya kuwa Ayubu akuumwa kitotototo, kaumwa sana miaka 18 mingi sana, kaumwa mpaka kachakaa, kaisha, hajiwezi kwa lolote, lakini bado anaambiwa apige pige guu lake, atafute asbabi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo katika vitu ambavyo pia tuna visomo, dua, tunaona kwamba hazifai, haziendi, hazina tija, ni kwa sababu wasomaji wamekuwa wamejibana, hawana sababu ya kutafuta njia mbadala za kuhakikisha kwamba visomo hivi viwe ni sehemu tu ya kumtaka Mwenyezi Mungu atupe usaidizi kupitia hizi asbabu zetu za dawa, mgonjwa wangu apate nafuu ama apone kabisa. Lakini pia lingine, wasomewaji wameweka yakini kwa watu badala kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla.
Yaani wanaamini mtu kuliko Mwenyezi Mungu.
Hili pia ni kosa, kwa sababu katika milango ya shirki tumeambiwa ama shirkul akbar an ta'taqida anna al-makhluqa yadhurru wa yanfa'u biduni idhnillahi ta'ala. Katika shirki kubwa kabisa ni kuamini kwamba kiumbe anaweza kunidhuru ama kuninufaisha bila idhini yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla.
Patamu hapo na pagumu hapo.
Pagumu sana hapo.
Hapo pagumu.
Sasa watu pia wameondosha ile yakini kwa Mwenyezi Mungu kwamba fulani anafanya ama nimepewa dawa fulani bwana kiboko. Mungu hataki hayo. Mungu anataka tumwachie mamlaka yake, tumwachie uweza wake, tumwachie utawala wake, Tutumie asbabi, lakini tukimwamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwamba yeye anafanya. Lakini acha hiyo, nikielezea hizi asbabi na dua ili ziweze kwenda pamoja. Hata wenzetu ambao wasiokuwa Waislamu nadhani vipindi wanafuatilia hivi wengi tu.
Wengi, wengi, wengi sana.
Nabii Isa alayhi salatu wasallam au Yesu, siku moja alikutana na mtu ambaye toka azaliwe alikuwa kipofu, hajawahi kuona. Toka kazaliwa hajawahi kuona. Nabii Isa kapewa katika manabii ambao wamepewa miujiza mingi sana, ili mradi kuhakikisha Wayahudi wanaamini kile ambacho wanacho, au wanaamini uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia Isa. Lakini Nabii Isa alipokutana na yule mwamba na watu wakashangaa, wakamuuliza Isa, vipi, ni makosa ya wazazi wake au yeye huyu ndio imepelekea awe kipofu? Nabii Isa akamwambia hapana, si wazazi wake wala si ila mapenzi ya Mungu tu imepelekea huyu bwana azaliwe hivi, kadari ya Mwenyezi Mungu.
Qadar.
Kwa hivyo Nabii Isa alichokifanya, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kumwambia, kumnyoshia kidole hivi apone. Lakini Nabii Isa alitema mate kwenye tope, kwenye vumbi, akatengeneza tope, akampakaza kwenye macho yule kipofu, akamwambia nenda kanawe. Yule mwamba akaenda akanawa, aliponawa akarudia naona. Ehe, kwa nini mpaka ateme mate kwenye tope?
Ni ile hali alikuwa anaweza kumwambia
Pona kun fayakun ya Mola wake, pona.
akanyosha mikono, macho akafunguka.
Basi akaisha mwamba akaona, lakini alitema mate kwenye tope, akatengeneza ile tope vizuri, akampaka kwenye macho, akamwambia nenda kaone, nenda kanawe.
Naam.
Alipoenda kunawa karudi mwamba anaona.
Somo gani tunapata hapo Sheikh?
Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi asbabi, lazima ukubali hivyo. Kuna watu wamejivika uchamungu wasiokuwa nao kupitiliza. Kuna watu wamefikia mahala kwamba hawataki kwenda hospitali, hawataki kunywa miti shamba, madarueshi, wanasema hii shirki, kula dawa miti ni shirki.
Madarueshi. Shirki hiyo.
Yeye hapo ni kwa dua tu, sio kweli. Na hii hali sio sisi tu, hata wenzetu wa Kristo. Kule kwetu kuna mchungaji mmoja aliwahi kutiwa jela, mtoto kavunjika mkono, wakawa wanamuombea. Ni maombi tu kwamba apone bila ya kufanyia chochote kingine.
Ataoga asivishwe.
Maombi tu. Wamekanyaga maombi ya siku ya kwanza, ya pili, mtoto mkono unavia mpaka mkono ukaoza, mtoto kakatwa mkono. Sababu nasema baba mchungaji aliniambia maombi tu atapona. Kibi serikali iingilie kati. Sasa hii imani ya bila yani bila kuelewa kwamba kutumia dawa ni asbabi tu, bado tawakuli yetu iko kwa Allah.
Naam.
Yeye Mwenyezi Mungu ndio asababishe hii dawa inifae. Kwa hiyo hii hali pia hata baadhi ya Waislamu imewafika, wenye imani za juu sana wenyewe wanajiita. Sasa imefikia mahala kwamba watu ruqya sio jisomee mwenyewe, unaweza ukapona bila kugusa dawa, labda unywe Panado tu, lakini miti shamba ushirikina haifai na hivyo. Hapana, si kweli.
Tamu 40.
Hata 40 miti yote hii, kifupi Sheikh Ayub, Mwenyezi Mungu ametuumbia hii sio kwa sababu ya oksijeni peke yake. Hii miti tumeumbiwa pia tupate nafasi ya sisi pia kujikwamua. Na ndio maana ikifikia mahala Mtume sala mwenyewe katangaza baadhi ya miti, lakini pia kasema kwamba lianna Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu mtukufu lam yunzili da'an illa lahu shifa, Mwenyezi Mungu hajawahi kuumba ugonjwa isipokuwa kaweka na tiba yake.
Na tiba.
Na akafikia mahala Mtume akafika sifia mpaka baadhi ya miti, akasema habati saudai ad-dawa'u likulli da'i illa samul kibar, haba sauda ni dawa ya kila ugonjwa isipokuwa mauti na uzee.
Subhanallah.
Hivyo ndio haviwezi kutibu, lakini mengine yote yanatibika kwa habati saudai. Kuna mifumo yake na elimu sasa ndio inakuja hapo. Sasa ni kuonyesha tu kwamba Mwenyezi Mungu, dua sio kwamba hazijibiwi, dua zinajibiwa, lakini pia lazima tuambatanishe na asbabi. Lakini pia dua ili zijibiwe za maradhi, za madhiki tulionayo, maisha magumu, ni mtihani kadha wa kadha, lazima pia watu wabadilike, wakubali kurudi katika njia ya haki, njia ya Mungu. Na hapa ndio tumeferi, wasoma ruqya wengi, watoa dawa wengi, tumeferi sehemu hizo, kwa sababu hata miti hii pia unaweza ukawa unajua mti sahihi kabisa Sheikh Ayub, lakini ukiampa mtu dawa asipone. Na dawa yake ugonjwa huo ndio hiyo hiyo.
Na wengine wanatumia wanapona.
Na wengine akichukua mtu mwingine akimpa inapona. Mimi bwana, juzi kati nilikuwa maporini nafanya utafiti, mimi nafanya hizi shughuli. Sasa nilikuwa nafanya zile utafiti hizi, yule mzee hana dini. Nasema hana dini maana yake hana dini.
Lakini ananiambia, mdogo wangu, kama kweli unataka hizi dawa zikawafae watu mjini, jiepushe na zinaa.
Subhanallah.
Wallahi nakwambia sikutegemea kuyakuta maneno hayo porini.
Kwa mtu ambaye hana dini.
Yaani hana dini kwanza kabisa, hana msikiti, hana kanisa, yuko tu anaishi tu. Lakini anakwambia miti hii ukiwa unaendekeza mambo ya zinaa haifanyi kazi wala haitibii. Kwa hivyo kijana wangu, kwanza jiepushe na wakina mama. Wakina mama ni hatari sana kwenye kusababisha hizi dawa zisifanye kazi. Ndio maana mimi mwenyewe sasa hivi nakaa bila mke, ananiambia hivyo. Mimi mwenyewe sina shida ya mke kabisa, kwa sababu naweza mimi nikajichunga, mwenzangu asijichunge, akaniharibia miti yangu ndani.
Subhanallah.
Sheikh Jafar, wakati unaanza kuzungumza nilinukuu ulisema sababu kuu ya dua kutokubaliwa kwanza kabisa ni yule raki, yule mtu anaosomea anakuwa habadiliki, lakini pia na yule mtu anakwenda kusomewa na yeye anakuwa habadiliki.
Naam. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Sisi awamu nasi ambao hatuna lolote tutamfahamu vipi sasa huyu msomaji wa ruqya ndo msomaji sahihi, ndo msomaji sahihi tumuendee?
Ya kisheria.
Sababu sisi hatufahamu, unaweza kukuta mtu amevaa tu kanzu na kofia anasoma alhamdulillah wallahu, tukamuendee.
Tena wanasema za Afrika, lam yalid wala yulad. Lam yalid, wanacheza hapo hapo.
Sisi awamu ambao hatuna ufahamu wowote tutamtambuaje yule raki ambao wa sheria kabisa?
Allahu akbar.
Kiukweli kwa sababu dini yetu kwanza kabisa imezuia kuchunguza, wala tajassasu, kuchunguza haturuhusiwi. Lakini Mtume sallam pia ametuhusia, anasema dhannu bil mu'minina khaira. Ukimwona mtu ana uumini hivi mdhanie kheri. Wewe binafsi huwezi kuyajua hayo, lakini kikubwa angalia basi hata haya yenye kuonekana. Mfano msoma ruqya, swala inaisha inapita, yeye ikakomaa na kisomo. Sasa kesho unarudi hapo na umeona la asiri la adhuhuri ilipita, la asiri ilipita.
Msikiti haujui, yeye anasoma tu.
Sisi tunakunguta visomo tu hapa, mida ya swala inapita, hana wasiwasi. Sasa wewe hujajifunza kwamba hapa hakuna takwa hapa, kesho unarudi vipi hapa? Tayari ushaona dalili kwamba hapa dini hamna. Sasa haya ni ya dhahiri tu ambayo bila kuchunguza umeyaona, mengine hayo mwachie yeye. Lakini kubwa sisi tunawaambia pia wasomaji wenyewe tu, wao wenyewe. Tayari ushaona dada yangu umeenda kusomewa, huyu msomaji amekutongoza, kuna jambo analitaka kinyume cha sheria, na anajua wewe mke wa mtu.
Ujiongezi.
Ujiongezi.
Kusoma hujui hata picha.
Wana tabia sasa hivi ukienda kama unaumwa labda matatizo ya uzazi, wanabidi wachukue dawa wakuingizie wewe kupitia sehemu yako haja ndogo.
Sasa wewe una akili uoni kajisemea shekhe?
Na hili pia shehe, unakwenda kufikia chuo kikuu.
Hilo linahitaji akili tu.
Kwa hivyo vipimo viko vya dhahiri tu ambavyo vya kawaida kwa mtu ambaye labda hajafikia kukutongoza, lakini wewe baba umeenda kumpeleka binti yako akasomewe kwa msoma ruqya, hana swala hata moja, zimeisha zote. Hii sehemu hama tu au acha. Endelea kutafuta namna nyingine, mwambie Mwenyezi Mungu nionyeshe sehemu nyingine ambayo itakuwa iko sawa sawa, nikatafuta usaidizi wa binti yangu.
Na watu wapo.
Watu wapo. Naam.
Sasa nitarudi kwako mtazamaji wa Africa TV2, bila shaka naye labda unataka kushirikiana nasi. Najua muda umekwenda, tukipokea simu mbili tatu itakuwa kheri. Kama una swali lolote kwa Sheikh Jafar hapa unataka kuuliza, basi uwanja ni wako kupitia namba ya simu ambayo muda si mrefu itawekwa hapo. Utakwenda kuuliza swali lako ama kutaka ushauri. Nafasi hiyo tunao wakati tunamalizia malizia. Inshallah Sheikh Jafari wiki ijayo Jafar tutakuwa naye hapa tena, tutamuomba ikimpendeza na ikiwa ili tutapata muda mpana zaidi. Leo kidogo kutokana na changamoto tumembana bana, mimi nafahamu ana mengi mazuri ambayo tunataka kuzungumza naye. Kwa hiyo muda si mrefu utapiga kupitia namba ya simu ambayo itawekwa hapo. Sheikh Jafar, wakati tunaelekea kumaliza kwa uchache, leo tunasema ni mukaddima.
Ndio.
Kwa nini yule mzee alikwambia unataka watu kupitia mizizi wapate tiba, zina ikae mbali? Kwa nini?
Inaonyesha kwamba
Sheikh, tutarudi naomba kuna simu. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum.
sawa.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Salama, naomba sauti kwa ajili ya mgeni. Unaitwa nani? Mamangu jana.
Jambo.
Sijambo mama, habari za wapi? Bukoba.
Nzuri jana siasini Majira, leo nimekosa live leo bwana, nimeumiaje, nimepiga mpaka nimechoka.
Pole mamangu, simu zilikuwa nyingi. Karibu Sheikh Jafari ana Sawa, Sheikh Jafari anakusikia hapa, karibu.
Asubuhi njema imenikosa leo. Jamani, nimemsikia huyu ni baba, namfahamu sana Baba Kobero.
Babako Belo.
Namjua sana, Allah muhifadhi Baba Kobero.
Amin, amin, amin.
Allahu akbar.
Mimi namuuliza,
Naam.
je, wanaosoma rukuya, mashehe wanaosoma rukuya wasome, wanapasha wasome bure? Yaani wafanye bure
Au alipie.
au walipie? Na swali langu la pili, je, akikuta mtu amefunga mahirizi ama ana mambo yake afanyeje?
Swali zuri. Naam.
Akimtu yani, kwa mfano ukimkuta mtu amefunga mahirizi unaenda kumsomea rukuya, afanyeje kwanza hayo mahirizi yake ayafanyeje? Naam.
Ili aweze asimdhuru yeye.
Asimdhuru yeye. Naam.
Asante. Umesema Baba Kobelo eh?
Babako Bero huyo.
Baba Kobelo. Basi anakusikia, basi tutakwenda kupata majibu muda si mrefu. Shukrani sana mamangu.
Shukrani sana, wajazakumullahu khaira, wajazakumullahu janna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Salam.
Jafar, watu wana ili Baba Kobelo mimi silijui.
Ni tangazo fulani la Sheikh Abdullah Sheikh kuna tangazo kule Radio TV Imani lilikuwepo la kipindi cha Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal cha fatawa.
Enzi hizo. Naam.
Kwa hiyo mtu aliolewa, mimi nikaigiza ile tangazo, lipo mtandaoni nzuri mashallah, si haba.
Inshallah utanitumia.
Asante.
Bila shaka tumesikia maswali yake. Wakati nasubiri simu nyingine kwa vile muda hatuna, hebu tupite nao.
Ni kweli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu mamangu.
Asante. Mimi nilikuwa nasikiza kuna shehe mmoja alikuwa anasema kwamba yani mtu kusomewa ruqya haipendezi, ni vizuri kujisomea tu mwenyewe kwa zile sura nazo unazozijua, si lazima sura kubwa, hata hizi sura ndogo ni vizuri kujisomea mwenyewe.
Naam.
Na isitoshe kama tunaenda kusomewa ruqya lakini tumefunga funga makamba bado haitasaidia. Kwa hiyo tunatakiwa tuachane na hayo mashirikina, tujipelekeshe kwa Mwenyezi Mungu, ile Mwenyezi Mungu naye atatusaidia. Lakini tulikuwa tunasoma ruqya huku tumefunga makamba, mwingine anakuambia Mwenyezi Mungu akasema jisaidie, nitakusaidia mimi. Hapana, kitu kama hicho, hiyo ni ushirikina. Kila kitu kidogo, samahani, lakini hapo studio, kwa kuwa hiki ni chombo cha Kiislamu, kidogo kuna lugha mimi sikuzipenda kidogo, zinatoka zitamkwa kwa sisi wakubwa tutakuwa tunazielewa.
Naam. Naam.
Kwa mfano kama amezungumza hapo mzungumzaji, unapoenda kwa mtu ambaye kwamba anakusomea ruqya ametoa naye lugha kidogo, siwezi mimi naona ugaga tamka kwa kweli kidogo naona alizungumza lugha tu ambayo kwamba labda ni mtu labda unamuona unamuhisi vibaya hivi, lakini sitamko vile wazi wazi, kwa sababu hiki ni chombo cha Kiislamu.
Naam, naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, tumepokea maoni yako na inshallah Allah kuhifadhi na kulipe kila la kheri. Tumjibu ule msikilizaji wa kwanza.
Ndio.
Maswali yake Abdul Qawiyu alianza kwa kusema subhanallah, bure au walipie.
Je, wasomaji wasome bure au inategemea na hali ya mtu, kwa sababu msomaji pia ni binadamu, anakula na watoto, anapoteza muda wake kwako, mbele yako hapo yuko, labda sometimes jini linasumbua na masaa mawili matatu yuko na wewe, akitoka hapo hata maji asinywe. Lakini kama mtu anajiweza, Mungu amemjalia riziki, wasomaji wengi tunasoma bure. Lakini kwa sababu ambayo tayari ushajiandaa na mazingira yako, mtu akijisikia kutoa sadaka atoe, kwa sababu Mtume kasema jitibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Sasa huyu kaja anakufanyia shughuli yako, kwa nini usimpe chochote?
Kama sadaka.
Kama sadaka.
Sawa sawa. Swali la pili alisema vipi ikiwa unakutana na watu wana mahirizi katika mwili wao, wewe kama msomaji alivyosema, kama nimemuelewa vizuri, nini ufanye?
Na ndio maana kabla ya visomo watu lazima wapewe dawa kwanza, na hili ndio wasomaji wengi wameliacha. Watu wapewe dawa kwamba unamtaka Mwenyezi Mungu basi acha haya. Kwa hivyo huwezi kuja kusomewa hali yako kuna vitu tayari unategemea, kuna vitu vinakukinga, unaamini hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu tunamuomba nini hapa, hali ya kuwa wewe binafsi kuna vingine unavitegemea zaidi yake? Kwa hivyo lazima kwanza itolewe dawa. Wengine hawajui, maskini ya Mungu, ni shirki, hawajui.
Hawajui kama kufanya vile ni shirki.
Kwa hivyo kwanza lazima watu wapewe ilmu, alafu ndio visomo viendelee.
Sasa na msikilizaji wetu Umu Bilali aliuliza kwanza swali la kwanza kwa kusema alipata kusikia sehemu kwamba rukia usome mwenyewe hata sura ndogo ndogo. Hebu tuweke sawa hapa, pengine yeye amelielewa hivyo, lakini hebu tumpe ushauri yeye pamoja na wengine.
Ruqya mtu yote anaweza akajisomea au akasoma, lakini si kwamba usome ruqya kwa mtu ambaye tayari amedhuriwa na sheitani. Hiyo sura ndogo ndogo ukisoma aya tatu kashapanda, haya unasoma utaendelea? Maana ukianza tu tayari kishalipuka tayari, utaendelea we?
Kuna mwingine akisoma ndo kama unamzidisha.
Huwezi kuendelea, lazima upate mtu akusaidie sasa. Na ndio maana vimewekwa vitengo maalum vya watu kusaidizwa katika haya, yani kusomewa.
Lakini mwingine anasema oh, hapana, unaweza ukachukua hata ni ukasikiliza tu. Mwingine ukivaa tu ile headphone tu ushavuruga, ushapiga ukutani. Lazima haya mambo yapate usaidizi. Naam.
Sawa, na mama yangu alisema kuna lugha iliyotumika. Pengine mimi waga nipo katika misimamo tofauti tofauti. Haya mambo haya ndio yanatupelekea mpaka tunafikia pabaya. Kuna muda ukweli usemwe.
Sawa.
Hata kama utakuwa unauma, kuna muda utakuwa ustahamili tu, kwa sababu tupo katika kutengeneza, na sisi tusipoyasemea haya hakuna kuyasemea, na ndio haya hapa ilipofikia. Enzi zamani ushoga hata shuleni ulikuwa tusikili neno.
Ni kweli.
Ushoga ulikuwa haupo, lakini kukaa kwetu kimya, angalia watoto walioharibika.
Ni kweli.
Angalia tulipofikia leo hii. Leo kila mtu ndani ya jumba tunaimba toto dogo, naambia kuna ushoga. Sasa kidogo mama yangu, kama kuna lugha kidogo ilikuwa kwako ina ukakasi, basi wewe tuie radhi tu, lakini kuna mahala inabidi tuseme ili kuweka mambo yaweze kuwa sawa bin sawia. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku tumepokea hayo. Kiujumla sasa, Sheikh Jafar, ushauri wako kwa watu kwenye masuala ya dua, hawa wasomaji na wasomewaji, pengine nini ambacho wewe unawashauri na nini unataka kuwaambia?
Naam. Jambo kubwa watu turudi kwa Mwenyezi Mungu kiukweli, tufanye ibada nyingi, tufanye adhkari nyingi, tusome Qur'ani sana. Wasomaji wasimame sana qiyamul laili. Hakuna siri kwa wasomaji kama kusimama usiku.
Tunalisahau hilo.
Anayelala sana usiku hawezi kufanikisha hata kwenye tiba. Lakini pia tumwamini sana Mwenyezi Mungu kwamba hizi dawa tunazopeana asbabi tu mwenyewe ni Allah. Lakini watu bado wanadhiki, bado watu hawajapata sehemu ya kukimbilia, bado wasomaji, wafanyaji tiba tunahangaika, tunaheng. Watu bado hawajapata wapi waende hasa watashikika bado. Kwa hivyo tuongeze juhudi ya kumtafuta Mungu, kuwa karibu naye, wasomewaji na wasomaji, na tujifunze sababu sahihi. Yani jifunze dawa sahihi ambayo hasa hii kwa rehema zake Mungu hii inabadhilisha uchawi, hii hasa inafukuza mashaitani. Watu wasichoke hayo, alafu tumwachie Mungu kazi yake. Naam,
Sisi tuamini katika kile tunachofanya, tumwachie Allah.
Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla.
Maanake yeye ndio anataka. Kwa hiyo pengine una lolote kwa Sheikh Jafar?
Mimi labda kumuuliza tu, mfano kuna mtu ambaye hivi sasa anahitaji huduma yake Sheikh Jafar aweze kumfanyia raqi, basi atampata wapi? Ama unaweza kumfuata mtu nyumbani kwake, au una kituo chako maalum ambacho sisi ambao tunahitaji huduma hii ya kwenda kusomewa, kwa sababu Sheikh tuna mengi wengine vichwani.
Ni kweli, ni kweli.
Ukiona mtu anatembea tu amesimama ananenepa kama Ayubu ndugu yangu, lakini kuna
Naam.
Unaichapa.
midudu. Mimi nasema nakujua vitu vyako ulivyokuwa navyo. Sheikh huyu ni mgonjwa.
Mashaallah.
Sheikh huyu ni mgonjwa. Ukimuuliza mtu yote hapa studio, Ayubu hayuko sawa.
Sawa.
Ili kama kopo tulipo, na atakuwa mtu wa kwanza shekhe kuja au atamfuata nyumbani kwako. Hizi huduma shekhe mtu anazipataje?
Naam. Mimi binafsi sasa hivi bwana, kuna kitu mzee mmoja alinipa inaitwa dawa ya mti mkuu. Ndio tunaisomea sana hiyo, kwa sababu sio lazima kila mtu akufikie. Kuna watu wako Marekani, Canada, Australia, wapi wapi, sio lazima apande ndege aje. Sisi tunafanya visomo hasa kwenye hiyo dawa ya mti mkuu, alafu tunawasambazia watu popote mtu alipo. Na kwa idhini yake Mungu, wallahi watu wamefanikiwa sana mpaka sasa hivi. Kwa hivyo mtu akitaka ziada na nitafuta tufanye, tukae chini, sawa, ahla wa sahla. Lakini mtu mimi na tunawapa hiyo dawa ya mti mkuu, afu tunawekeza adhkari, na wewe jisaidie kusoma uradi huu.
Unampa na maelekezo.
Bwana usitegemee kweli dawa hii ya kuharibu uchawi, ya kuharibu matakataka na mashaitani na vitu vingi, lakini na wewe jisaidie wakati unatumia dawa hii, tafuta usaidizi.
Sitegemee tu mti mkavu ndio.
Wakati mimi nimekupa hii, wewe fanya haya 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 haya, biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu amejalia watu wengi sana wamefanikiwa kupitia dawa hiyo. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah. Sheikh Jafar, tafadhali kwa hisani yako nimepata moja kati ya message hapa.
Naam.
Instagram upo?
Nipo Instagram, niko YouTube, niko Facebook.
Tutajie hizo platform. Kuna watu siku hizi wanatafuta kwenye mitandao.
Ukiandika tu Jafari Mti Mkuu utanipata kote huko shani.
Mti Mkuu mbele.
Jafari Mti Mkuu, Jafari Mti Mkuu, Jafari Mti Mkuu, Facebook Jafari na TikTok pia Jafari Mti Mkuu.
YouTube Jafari Mti Mkuu, Instagram, Facebook. Alhamdulillah, hayo ndo maendeleo tunayataka huko huko aliko.
Mashaallah. Kariakoo msikiti wa Mtoro ndio inapatikana.
Ukifika Mtoro hapa mtaa Mahiwa.
Naam. Naam.
Sawa, labda pengine na namba ya simu si mbaya ukiitaja kwa faida ya watu.
Sawa.
Kuna mtu ana ushauri, shekhe, watu wana matatizo. Si vibaya na ukitaja namba ya simu. Karibu.
Naam, namba yangu tuna namba nyingi, lakini hizi ambazo ziko mkononi muda wote Ni 0713
0713 40 37 75.
40 37 75.
Turudie tena hiyo.
0713
0713 40 37 75.
40 37 75.
Kuna nyingine badala ya hilo?
0758 39 62 68.
0758 39 62 68.
Naam.
Tena hiyo
0758 39 62 68.
0758 39 62 68.
Naam.
Shukrani sana Sheikh Jafar.
Jazakallahu khair.
Shukrani sana, Allah akufanyie wepesi.
Amina.
Na hapa ni nyumbani kwako, ndo mara ya kwanza unafika, lakini nategemea tutakuona sana.
Amina.
Tuna vipindi vingi mno hapa, ukitoa hiki tuna vipindi vingi vya kijamii ambavyo msiposema nyinyi kutakuwa hakuna vipindi.
Mashaallah.
Kwa hiyo karibu sana, najua linafikika pana ofisi yako.
Nashukuru sana wallahi, nashukuru sana kwa ukarimu wenu, Mungu awahifadhi, lakini pia idumishe TV yetu izidi kung'ara duniani. Kiukweli tunawafuatilia sana. Tunawafuatilia sana mashallah. Mungu awabariki sana ndugu zangu.
Shukran sana. Mtazamaji, na wewe tukushukuru sana ambaye tulikuwa na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri, lakini kubwa tuloambiwa hapa tuweze kuyafanyia kazi. Wao wanafikisha tu ujumbe. La kwanza amezidisha, ametusii kwenye ikhlasi. Kwanza wewe mwenyewe uwe na yakini katika lile unalofanya. Mbili, tuepuke shirki. Hakuna ambaye anapaswa kuomba isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na namba yake ya simu Sheikh Jafar ni 0758 396268 na ile ambayo ameitaja awali. Tafadhali unaweza kukamcheki kwa masuala mengine ambayo huwezi kuyaongea hapa moja kwa moja, lakini pia Instagram, Facebook, YouTube anapatikana kama Jafar Mti Mkavu. Tutaendelea kuona Mti Mkuu, afwan, Jafar Mti Mkuu. Ukishakariri mbovu wewe, mgonjwa wewe. Shukrani sana mtazamaji, kesho nayo ni siku inshallah tutakutana tena hapa Jumapili ijayo katika Asubuhi Njema. Kwa niaba ya timu nzima, Idrisa Mwaita, Mkwepu alikupita swali hapa, Ali Mapande, tukutakie tu tazamaji mwema kipindi inafuata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.